Wananchi na viongozi mliopo, swala hili kwetu ni kubwa. Nilikuwa naangalia takwimu za 2018, makosa haya ya kijinsia na watoto yalikuwa matukio 43,487, lakini ukiangalia kwa mwaka huu tumekwenda karibu, yamepungua, yamekuwa ripoti kwa mwaka huu yamekwenda 41,416. Haya makosa ya jinsia na watoto. Manake nini? Manake ni ishu kubwa. Lakini niseme kwa nini haya madawati nilichagua tuanze hapa? Nilikuwa na sababu ya msingi. Wanamara tunafahamiana sana. Nikapendekeza kwa ndugu yangu mkuu wa dawati kwamba tuanze Serengeti, twende Bunda, twende Butiama, twende Kiabakari na twende Tarime, kwa sababu ya mila tulizokuwa, makuzi tuliokuwa nayo. Serengeti safi?
Safi.
Mnanielewa kwa nini uzinduzi tunauleta Serengeti, sio? Mmeelewa vizuri? Hebu mnipigie hayo makofi hapo. Na ukiukaji huu wa maadili, ukiukaji huu wa kijinsia na watoto, vyanzo vyake ni vingi. Nitataja vichache. Mtu anamuua mpenzi wake kwa sababu ya wivu, ubakaji, ulawiti, ndoto za utotoni. Lakini kwa ujumla wake niseme kubwa linakuja ni mfumo dume kwenye jamii yetu. Mfumo dume, ndugu zangu Wanamara, ndio unaotusumbua. Hatubadiliki, hatubadilishi fikra, hatuendani na wakati. Dunia inakwenda mbele, sisi tunabaki pale pale. Watoto wamesema, watoto wameimba, watoto wanadai haki zao, wakina mama wanadai haki zao. Vyombo vya ulinzi na usalama vipo, polisi tupo, sheria zipo, na mambo yanaendelea, kati yaendelee kufanyika. Ni lazima wale wachache wasiotaka kubadilika tuwashughulikie vizuri sana. Nilikuwa najiuliza watoto hao wanaimba hapa, dada Robi, dada yangu nimefurahi na jina la Kikuria, nalipenda sana. Wana wazazi wao wanajifikiriaje? Wana hekima, wana busara, wanajua kuna sheria. Mtoto ukishamzaa sio mtoto wako tena, ni mtoto wako kwa mambo ya msingi, lakini ni mtoto wa Tanzania. Mtoto wako umpeleki shule, maana yake nini? Ulimzaa wa nini? Na kwa nini ulimzaa? Hivi wana Mara tujiulize, kama mzee Nyakora asingelipeleka shule, watu wa Mara tungempata wapi IGP? Tutampataje IGP mwingine kama hataki kuwasomesha shule? Tutampataje Mheshimiwa Rais Amiri Jeshi Mkuu kama alivyokuwa rais wetu wa kwanza watu wa Mara kama hataki kuwapeleka watoto shule? Kuna jambo la kufanya na tuna sababu ya kufanya. Serengeti safi?
Safi.
Mnanipata vizuri? Nikuulize wewe ndugu yangu ambaye hubadiliki, umemwoa mwanamke ni makubaliano ya hiari, sio mtumwa wako, sio mtoto wako. Mnakorofishana ugomvi wa kawaida, unampiga, unampiga nini? Unamfundisha nini? Wewe ni nani kwake? Yule mmekubaliana tu. Kama unaona ndoa imekuwa na matatizo, kama alivyosema ndugu yangu mheshimiwa mbunge hapa, achana naye, tafuta mwingine. Unamkata sikio, unampiga, wewe ni nani? Uko juu ya sheria? Hizo Nguvu umezipata wapi? Mamlaka kukupa nani kufanya hivyo? Hili nalisema wana Serengeti, mnielewe vizuri sana. Na nimewaambia askari, ukipata mtu amempiga mke wake, kamnyanyasa mke wake, na wewe mpe, mshughulikie. Narudia, mshughulikie kwa nguvu ya kadri. La msingi tutakushughulikia kwa nguvu ya kadri. Hii itatusaidia tubadilike, kwa sababu ndugu zangu, leo tupo, kesho hatupo. Na kwa sababu ya ubabe wetu huu unatufanya hata vyuo vikuu kutafuta mchumba inakuwa shida. Hatuwezi kuendelea na tabia hovyo hovyo. Dada yetu Jacqueline, mimi nikushukuru sana. Ndugu yangu kwa heshima, nikushukuru sana kwa hili dawati Nairobi Gangamara. Utaacha legacy, utaacha kitu watu watakumbuka. Lakini na mimi nataka kuonyesha wana Serengeti, nataka niache kitu watu wa Serengeti wanikumbuke. Sasa hapa nitaacha alama. Wewe thubutu ufanye, kwa sababu huwa tunajaribu. Umpige mke wako, usimpeleke mtoto shule, baka afanya nini? Nimesema nguvu ya kadri. Hebu mnipige makofi hapo. Mmenipata vizuri? Mmenipata vizuri wana Serengeti? Wanaume nataka kusikia sauti zenu. Mmenipata vizuri? Tena?